Juzi juzi serikali ilijitahidi kusimamia sheria ya makelele katika maeneo ambayo watu wanafanya starehe, wanazoita starehe, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lile mujrimuna wakafanya fujo, wakapiga kelele, eti mbona nyinyi mnapiga fujo katika nyumba za ibada? Kwa hiyo tuacheni na sisi. Wanatumia mwanya wa demokrasia kuleta kuudhi hata watu katika majumba yao. Sasa ikiwa hili laambiwa kwamba ni uhuru, sisi tuna uwezo katika misikiti yote, tuna uwezo katika misikiti yote ya Tanzania nzima, masaa 24 tunawasha Qur'ani tu kwa sauti ya juu, kwa sababu huko mitaani hakukaliki, mabaya yanalala usiku kucha, watu hawalali. Kisa wakiambiwa wanasema mbona nyumba za ibada zinatupigia fujo? Yaani dakika 5 za adhana inakupigia fujo. Sasa kama ni sawa kwa sawa, twende bila kwa bila, tuwashe Qur'an. Tunaitakidi si kusikiza Qur'an ni ibada, tutawasha Qur'an misikiti yetu yote. Waislamu watawasha misikiti yao yote Tanzania nzima, tunawasha, tunasikiliza Qur'an masaa 24 kwa vipaza sauti kwa juu. Misikiti iko kila eneo, imeenea kila maeneo. Mnasemaje, itakuwa sawa? Haiwi sawa. Kama ni uhuru, basi tufanye tuwe na uhuru huo. Watu wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si sawa kupigia watu makelele kwa hoja ya nyumba za ibada, abadan. Nyumba za ibada hii si ibada. Ushasema ibada, unalinganisha vipi ibada na kupigia watu kelele kwa mamiziki na mambo mengine ya ajabu ajabu kwa hoja ya demokrasia? Kwa hiyo nawahusia watu wenye tabia hizo, kama kuna Waislamu wako katika tabia hizo, waache mara moja. Huko ni kupata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wanakasirika na mambo haya? Wangapi mnawaudhi katika majumba yao? Eti kisa uhuru, uhuru wa kuwapigia watu fujo kuanzia saa 1 mpaka saa 12 alfajiri. Uhuru gani? Nasal Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaghfira lana.